Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Hii hapa ni Alexander tena. Huyu hapa ni Alex LK Undisputed 333 on microphone. Behind the camera niko na kubwa la madui, I mean Pichen. Yes, na leo ni full my story na Mrs Chocolate. Ili unyama utakuwa ni mwingi sana. Mtazamaji wa Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Bila kusahau tarehe 9 mwezi wa 9 2023 tuna jambo letu kule Alexander Aid. Kuna misaada ambayo tunakwenda kuitoa kule Bunagana, pia na wasanii watakwenda kuperform. Si ya kukosa, ukipata aliko yako changamkia fursa hiyo, si ya kukosa. Ndio hivyo. Okay, na leo ni full my story na Mrs Chocolate. Sister, mambo vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Si jambo kabisa.
Uko poa? Naona kadri ya siku zinavyoenda unazidi kunawili sana.
Waga na nawili kila siku.
Na kwa nini Chocolate mara nyingi anakuwa ni mtu wa tofauti tofauti akija kwenye media?
Kwanza naweza kasema mimi ni mtu wa kubadilika badilika. Kwa watu wasiishi kwa mazoea. Kwa usitegemee labda kwa sababu juzi waliniona hivi na leo wataniona hivyo hivyo, hapana. Kwa wasiishi kwa mazoea. Siku zote mimi sasa lifestyle yangu.
Na kwa nini unataka kuishi?
Sasa mimi nimechagua mwenyewe kuishi hivyo.
Okay, nadhani kwamba siku hizi mbili tatu hapo nyuma ukuwepo hapa kwetu, ulikuwepo KG. Kule ulikuwa unakwenda kufuatilia nini zaidi sana?
Kule kuna product yangu ambayo nilikuwa nimeenda kushuti. Kuna music ambayo nimeimba na meneja yangu, maana meneja yangu pia naye ni msanii.
Okay.
Kwa hiyo kuna nyimbo ambayo alikuwa amenishirikisha nyimbo yake, kwa hiyo video ndo nilikuwa na mimi nimeenda kushuti vipande vyangu and then yeye atashutia huko huko ndo vinaunganishwa. Kwa hiyo najua wiki ijayo naye anaweza kaingia location, baada ya hapo kitu mtakipata.
Meneja wako ni mtu hapa kwetu ama ni wako Mambele?
Meneja yangu sio hapa, ni wa USA.
Kwa naye atakwenda kushoot kule USA afu ndo mnaunganisha maclip au sio?
Ya itaunganishwa hiyo, haitawezekana sisi kufanya kazi kwa pamoja.
Na why Chocolate waga si mtu wa kufanya products zake kwenye makundi?
Kutoboa kwa kundi, grupu lenu litoke ni vigumu sana. Na kwa hapa kwetu mara nyingi magrupu yetu ya hapa waga ya wapi uhuru wasanii kila mtu afanye kwa kipekee yake yani. Hatuna ile tabia ya kuiga, umeona. Sasa na sanaa sasa hivi ni kuiga, ubunifu mimi nahisi ushagaisha. Kwa sababu ukija ukiangalia hata wasanii wetu nje wakina Diamond, WCB Wasafi si kundi. Lakini wewe unaonaje wanafanyaga kazi aje? Kwa hiyo jamani, na sisi tu tunajitahidi tu tunaiga. Karibu mara zote hata Mondi mnamuona kila kitu lazima aige na staili ya nywele. Sasa wewe nani ubunifu utautoa wapi? Mondi anaiga. Ya, kwa ndo hivyo.
Okay, nadhani kwamba ulikuwepo KG, ni changamoto zipi ambazo ulikwenda kuzipata kule za?
Changamoto kule zilikuwepo kutokana na nilioenda kufanya nao kazi ni watu ambao nilikuwa bado sijawazoea. Na isitoshe nilikutana na wasanii wengine tofauti tofauti, maana pale muda naenda kushuti sikuwa mwenyewe tu kwamba mimi na shuta yangu tu, hapana. Kulikuwa kuna watu wengine, kwa kuna baadhi ya maproducer niliwaona pale ambao walikuwa wanamfuata wale kutokana na project zao. Kwa safari yangu licha ilikuwa na changamoto, lakini sikuona changamoto kubwa, ila nilijisikia vizuri kwa sababu nilienda kukutana na wasanii wengine na watu wengine ambao wote wapo katika sanaa yetu. Kwa hiyo nilijisikia vizuri kwa sababu kuna ile hali tayari niliacha nimeitengeneza pale ya ushirikiano baina ya mimi na wao, kwa sababu naenda KG, naenda kufanya kazi na msanii wa kule, ama naenda kushuti nyimbo yangu kule, au naenda kurekodi nyimbo yangu kule. Kwa nilipenda sana, nilipenda kwa kweli.
Okay, na mapokezi yalikuwa vipi?
Mimi nilipenda kiukweli, walinishobokea japo ni mtu ambaye si hawanifahamu. Lakini walio wengi kwanza waamini kwamba mimi ndo msanii nilienda kuimba pale. Unaona, walikuwa wanahisi labda na mimi ni video vixen katika ile nyimbo. Walikuwa hawaamini hivyo. Umeona? Sasa mmoja sikujua walikuwa hawaamini kwa nini. Sema shida ni sisi huku tunajificha sana. Tunajificha sana, tujiweke wazi. Umeona? Lakini jambo lingine ambalo naweza nikasema peke yangu, kuna jambo ambalo liko moyoni. Na jambo ambalo liko moyoni, yani linanifurukuta moyoni haujui tu.
Ni jambo gani ambalo linakufurukuta moyoni?
Kwa nini tunaitangaza sanaa ya Dar es Salaam peke yake?
Kigoma kuna wasanii, Moshi kuna wasanii, Mwanza kuna wasanii, haya Kilimanjaro kuna wasanii, Geita kuna wasanii, kila mkoa wa Tanzania kuna wasanii. Kwa nini na wenyewe hawafahamiki? Inakuwa ni wasanii wa Dar es Salaam tu peke yao ndo wapo on top. Why? Unajua hilo swali mimi najiuliza sana, majibu sipati. Yaani najiuliza mno na sijui ni mimi peke yangu tu, sijui kuna wengine wanafikiria hivyo. Yaani sijui. Umeona? Hivi kwa nini tu tusiweke ushirikiano jamani Kigoma? Kutoke wasanii wetu na sisi pia tujitegemee pale, tujue jamani na sisi hapa kuna wakwetu. Hivi kwa nini? Yaani unajua kuna ile kitu najifikiria sawa. Msanii anatoka Kenya akifika Dar es Salaam au akifika hapa Tanzania kwetu anakuwa hivi kwa nini kabisa? Siona kama mfano ule wa kwanza nimekutolea kwamba msanii anatoka wapi? Anatoka Ulaya. Umeona, tuseme labda marehemu yule jamaa aliyefariki nani yule? Nimemsahau kidogo hapa. Alitoka huko kaja Tanzania akafanya na Mbosso, amefanya na nani mwingine pale na akafahamika. Umeona? Kwa nini Kigoma yetu na sisi tusiwe tunajua kama kuna wasanii, japo tunajua wapo lakini hawaonekani. Kwa nini tusiwape sapoti wasanii wetu pale Kigoma? Wao wanafahamika. Anaenda Dar es Salaam amejisikia kupiga na Mbosso, anaenda Dar es Salaam anapiga na Mbosso, anarudi. Awe anajulikana ni wa Kigoma na anapoishi ni Kigoma, makazi yake ni Kigoma na Tanzania anafahamika. Hivi hilo swala kweli linashindikana? Eti unajikuta walio wengi akifika pale hapewi sapoti. Umekosa sapoti nyumbani kwenu, utaenda kupewa sapoti ugenini? Eti unafikiri labda ni rahisi?
Hiyo haipo.
Mimi ili jambo kiukweli mimi kama mimi linanitesa. Linanitesa. Ni kwa nini tunashindwa kupana sapoti sisi nyumbani kwetu? Kwa nini tusifanye Kigoma yetu iwe na yenyewe ifahamike, wasanii wapo na wewe katika waishi hapo hapo Kigoma, chimbuko lao liwe la Kigoma, akienda Dar es Salaam aenda kufanya kazi na anarudi na Tanzania anafahamika. Hilo swala kwa nini lisifanyikage tu siku moja na likawa na lenyewe tukajua hilo jambo lipo? Kwa nini isiwe hivyo?
So na una lipi la kuambia watu wa hapa kwetu au wasanii kama wenzako?
Ambacho mimi nataka kuambia, embu toeni moyoni hilo swala la kusema kwamba mtu kuenda Bongo ndo kufaulu. Litoeni moyoni kwanza. Litoe moyoni. Fikiria hata sanaa ya hapa nyumbani kwetu. Anzia nyumbani kwenu. Pambana upate sapoti nyumbani kwenu. Ukienda ugenini utapokelewa vizuri.
Kwa hiyo yote umezungumzia, nadhani kwamba umezungumza kwa manunguniko makubwa sana. Unaweza ukatuambia zaidi sana, labda kuna mmoja ambaye ameshafanya hivyo ikaja ikatokea hadi watu wote tunakuwa tunazungumzia kutoboa hadi ufike Dar es Salaam. Hiyo iko vipi?
Hii ni kwanza msanii wa kwanza naweza nikasema Stone Wiz. Stone Wiz ni msanii mzuri. Anafanya vizuri. Umeona, ni rapa mzuri. Alianzia hapa kwetu, kaenda Kigoma ya kwetu, maana hii yote ni Kigoma. Hakuna utofauti wa hapa na pale. Utofauti wake ni mawilaya tu. Hii ni wilaya ya Kasulu, hii hapa ni wilaya ya Kigoma mjini hivyo, lakini Kigoma yote ni moja. Sawa. Lakini Stone Wiz alifikiri labda sijui akitoka hapa akienda huko labda ndo anafanikisha. Umeona? Hiyo haiko hivyo, umeona? Haya, tuseme labda tutoe mfano mdogo wetu Founder TZ. Founder amepita moja kwa moja. Hiyo ni bahati yake. Sawa. Haya, na sio kila mtu ambaye anaweza akaanza kufanya hivyo na akapita kama yeye, maana kuna walio wengi wakubwa zake na wanaofanya vizuri kuliko hata yeye mpaka leo hawajapita. Sasa ambacho ninachotaka kuwashauri na kujishauri na mimi pia, embu jamani, tupeni kwanza sapoti hapa kwetu. Tukuzeni hapa kwetu. Imagine mimi ni msanii wa Kigoma, nimefanya vizuri, nimeenda Da. Naenda kuishia kuwa mtu wa Da. Na historia yangu kwamba mimi ni mtu wa Kigoma lazima ifutike. Si nimeenda kuwa mtu wa Da. Kwa nini nimesha kuwa mtu maarufu? Kwa nini nisiendi Da afu nije nirudi nyumbani? Nijulikane mimi ni maarufu Tanzania, lakini mimi ni mtu wa Kigoma na naishi Kigoma. Na chimbuko langu mimi ni Kigoma. Kwa nini isiwe hivyo? Imekuwa tu mtu ukipata umaarufu kidogo tu ukienda ni moja kwa moja huko. Umeona? Mimi hilo jambo mimi silipendi. Kama wewe ni msanii wa Kigoma, tafuta umaarufu wako, upewe support nyumbani. Haya, kaita na wewe unatoka na ukienda Dar es Salaam unaenda kutambulisha mkoa wako. So uende tena ukakae Dar es Salaam huko, ukitoka tena unaenda kuitambulisha Dar es Salaam wakati wewe ni mtu wa Kigoma. How come?
E bana, kama unavyosikia kabisa tunazidi kupiga mwingi sana na Mrs Chocolate. Kuna mengi ambayo amezungumzia kuhusiana na vitu ambavyo vinamgusa sana moyoni, kwa sababu wasanii wengi sasa hivi tunakuwa tunazungumzia watu wa Dar es Salaam. Tunajua kwamba kutoboa hadi ufike Dar es Salaam uende kufanya na kina Mondi na kina nani, hapana. Kikubwa zaidi ni tukuze mziki wa hapa kwetu, tusapotiane sisi kwa sisi, tukuze, tuweke na uzito fulani, inakuwa ni unyama zaidi. Hata kesho watu wa Dar es Salaam watakuja kututafuta sisi watu wa Kigoma. Okay, Mrs Chocolate, vipi kuhusiana na mahusiano yako wewe na David Kizo?
Du. Ha, kia Mungu,
Mbona kama vile umepumua pumua vile eh? Na una maana gani?
mimi lazima nipumue kwa sababu kwanza najua mwanzo niliwahi kusema mimi sipendeleagi mambo yangu mimi yawe public, kwa sababu kama ukiamua kila jambo lako liwe public, ina maana kila kitakachoendelea katika swala lako lazima kiwe public pia. Lazima watu watake kujua, vipi wale walishia wapi, vipi wale ilikuwaje, vipi alibeba mimba nini? Yeah, maswali hayo kwa watu lazima yawepo. Ndio maana mara nyingi mimi waga sipendi mambo yangu yawe public. Sasa basi ambacho naweza nikasema ni kwamba mithili tulitaka mambo yetu yawe public na yakawa. Na naweza nikasema pia mimi na Kizzo Boy kuna vitu ambavyo haviko sawa.
Ushabebeshewa mimba au sio?
Hapana, mimba mimi nilisema siwezi nikabeba mimba sijaolewa.
Au kakutelekeza?
Kizzo Boy tu sasa hivi sijui ni nini, sielewi, umeona tunaanza kupotezeana. Sijui kwa sababu gani. Najua labda sababu kubwa anaweza akawa, mimi sijui hata niseme labda ni sababu gani na sijui.
Funguka, funguka mama, funguka, hapo ndo kuna uondo hapo zaidi sana. Funguka, tuweke uwazi kwa sababu watazamaji wa Alexander TV wanakuangalia na pia wa Mrs Chocolate na David Kizo.
Kizzo Boy anazingua kwa kweli. Unajua mimi waga sipendi mwanaume ambaye haeleweki.
Anazingua zaidi sana Kizzo Boy.
Ananizingua, yani sijui kama ndo amekumbuka maex wake. I don't know. Sijui. Sasa hivi anazingua sana, kiukweli anazingua sana. Umeona, amekuwa ni mtu ambaye haeleweki. Nilikuwa nina uwezo wa kumuona kila ninapotaka, lakini sasa hivi tu simu halo, vipi? Niko busy. Subiri kwanza nitakupigia, sijui nini. How? Kwa hiyo iko hivyo jamani. Yeah.
Kwa hiyo Kizzo Boy anazingua. So bado hujatuweka uwazi zaidi sana kwa kuwa unaongea kwa mafumbo fulani vile. Ni kama vile hatujakupata saa hii zaidi sana.
Ndio hivyo, mimi siwezi nikasema baba sijui ndo tumeachana ama sijui ndo nini. Mimi sijui kama ndo anitaki tena hivyo, sielewi. Umeona?
Okay.
Hajanitamkia kwamba mimi na yeye tuachane, na wala mimi pia sijamtamkia yeye tuachane. Hatujatamkiana, lakini bado tumepotezeana tu. Sasa sijui kama ndo atajirudi tena, maana mimi nimeamua kumpa macho. Simtesti, simpigii simu. Nimeamua nimuache na maisha yake. Pale ambapo atakapoona mimi nina umuhimu katika maisha yake atanitafuta. Yeah. Na kama akiona mimi aka nimpeleke wapi huyo?
Okay.
Haina shida.
Okay, nadhani kuwa mapenzi yenu yalikuwa yenye furaha na amani kabisa. Nadhani kwamba end time alikuwa na kutest, end time mlikuwa mna share, mnafurahia mapenzi yenu ilikuwa ni vizuri zaidi sana. Na unahisi ni kitu gani ambacho kinamfanya yeye anakuwa na kutenga zaidi sana? Yaani hicho kitu inakuwaje zaidi sana?
Mimi nashindwa kuelewa shida ni nini, kwa sababu ambapo nilipoanzia kukata tamaa ni pale ambapo nilikuwa na birthday yangu tarehe 26 hakufika. Kwa nini? Nampigia simu kwanza, nimeenda Kigoma, nimempigia simu mwambia mama, mimi natoka naenda Kigoma, naenda kikazi, kuna nyimbo yangu naenda kushoot, kwa sababu sasa hivi nataka nianze na mimi, nianze mambo yangu na mimi rasmi, nianze kazi zangu, nianze project zangu ambazo nimeziandaa. Nampigia simu mama, mimi naondoka naenda Kigoma, lakini sichelewi, nitakaa kama siku 3 4 hivi naenda kushoot narudi. Haya poa, haina shida. Na anajua kabisa mimi tarehe 26 nina birthday yangu. Akaniambia haina noma, nikamwambia basi fanya, angalia jinsi gani wape taarifa na majamaa ndugu zetu wengine. Ya, wawepo, siku yangu ni muhimu sana. Haina shida, nitawacheki. Poa. Nafika, maana mimi nilifika tarehe 26 hiyo hiyo. Siku ya birthday yangu ndo nilifika. Nimekaa katika maandalizi yangu ya mambo yangu, baadaye nampigia simu, ilikuwa saa 11, nikampigia simu, ya vipi? Inakuwaje sasa, mbona kima leo ndo birthday yangu? Hakuniambia, sijui nini, ndio unakuja kunipigia simu saa hizi, unataka nifanyeje? Ha? Nini? Nikabidi nikate simu yangu nikamwacha. Tulikuwa tuna project ambayo tulikuwa tumeandaa mimi na yeye, ilikuwa natakiwa kesho twende studio. Nampigia simu, vipi sasa inakueje, mazoezi tumalizie tujiandae.
Niache mimi niko busy kwanza, sijui na nini. Hela kwanza haijafika, sijui. So inakuwa tafikiri mimi ndo nalazimisha sasa tufanye kazi. Kwamba mimi ndo siwezi nikafanya kazi au mimi ndo sina kazi za kufanya. Kabidi nimpotezee, nimwache tu.
Yeah, ni kitu gani ambacho kilikwenda kukupen kuona umemwalika mpenzi wako tena lazizi wa moyo wako lakini hakufika siku hiyo? Ni kitu gani ambacho kilikupen? Ni maumivu gani ambayo ulikwenda kuyapata zaidi sana?
Mimi niliumia, kiukweli niliumia sana. Niliumia mno na hata vibe la sherehe yangu ilikuwa ni ndogo sana kwa sababu yale niliyoyategemea yalikuwa sio. Watu niliowaambia hawaalike hakufanya hivyo. Nilikuwa kama niko mwenyewe. Licha ya maandalizi makubwa ambayo nilikuwa nimefanya, lakini nilikuwa kama niko mwenyewe. Kiukweli hilo jambo lilinikwaza sana na niahidi kwamba sitomsamehe kutokana na hilo mpaka niombe msamaha, lakini amekuwa mgumu wa kuniomba msamaha. Nikimpigia simu anajitia anajua sana. Kana maisha.
Okay, kwa kuzunguka kote huko tuseme kifupi kwamba mapenzi yenu yameisha.
Mimi sijui.
Kwa sababu zamani alikuwa nakujali kwenye social media, ilikuwa ni zaidi sana, ilikuwa ni unyama, mapenzi moto moto, lakini sasa hivi tunaona kama vile yamekwenda vile kama vile kuzima vile, kama vile kuna kifigisi fulani ambacho akieleweki, hakiko vizuri. Hata mashabiki wanahisi kwa mzunguko wote ambao umezunguka kuwa mapenzi yenu yanakwenda kuelekea pabaya.
Kama inawezekana, kama haitowezekana ndio hivyo. Kwa wale ambao walikuwa wanapenda tuachane washerehekee, kashazingua. Yeah.
Kashazunguka. Kwa hiyo mmeachana sasa.
Mimi sijasema tumeachana, sawa? Kaamua kunipotezea, nimempotezea. Akijisikia nipigie simu, asipojisikia aache, akitaka akaushe, whatever the case. Sina muda naye.
Yaani sasa hivi una muda na Kizzo Boy.
Sasa kama kazingua mimi nifanyeje? Birthday yangu namwalika anajifanya kama yeye ana brandi nyingi. Sasa unanimwekea brandi mimi mpenzi wako jamani, how? Kwa hiyo kama ndo ameamua hivyo, mimi sijui. Kwa pale ambapo ataniona mimi ni wa maana, atanitest, atanitafuta. Hivyo. Unajua si wanawake bwana tuna mambo mengine. Uwezo ukajua labda mimi kuna kadogo kakipande bado kapo kanamfikiria, japo naamua kupotezea.
Yeah. E bana, kama unavyosikia zaidi sana tunazidi kupekua mafaili tukiwa na chocolate. Yeah, unyama ni mwingi sana kutokea Alexander TV na huyu hapa ni The King Alex LK Undisputed 333 on microphone. Yes, behind the camera niko na Zege. Chocolate anakuambia kuwa mapenzi yao sasa hivi anakuwa na vitu fulani ambavyo havieleweki, na wale ambao mlikwenda ku drop comment ya kusema kuwa mapenzi yao hayatofika mbali, sasa hivi mnakwenda kuona matunda yake. Kwa hiyo una lipi la kumwambia David Kizzo mpenzi wako ama mpenzi wako wa zamani?
Ambacho nataka kumwambia mimi ni aenjoy maisha yake.
Okay.
Aenjoy maisha yake. Unajua mapenzi siku zote zile waga ni kuvumiliana. Kwa hiyo siku zote ukishindwa kumvumilia mpenzi wako hivyo. Lakini licha ya kuwa binadamu tumetofautiana, sawa? Lakini lazima kuna madhaifu ambayo mtu hata licha ni magumu kiasi gani ukimpenda mtu lazima umvumilie.
Okay.
Yeah. Kwa pale ambapo anashindwa kunivumilia mimi madhaifu yangu ni jambo ambalo linaniuma sana, ndio maana siku zote mimi waga najichukulia kama ni mwanamke mbaya. Yeah, licha nilikuwa nikijiangalia kwenye kioo hivi najiona kama mimi ni mrembo, lakini urembo wangu siuoni kwa sababu hamna mwanaume ambaye anaendana na akili yangu. Yeah, kwa hiyo sijui mapungufu yangu ni ipi, sijui nina homoni za kiume, I don't know, sijui. Labda nina homoni za kiume eti.
Una homoni za kiume?
Inawezekana nina homoni za kiume kwa sababu kama ningekuwa nina homoni za kike na kutokana na muonekano nilokuwa nayo, mwanaume hawezi kunizingua mimi. La, kwa sababu anazingua hivyo ina maana nina homoni za kiume. Haya, mwanaume akiwa na homoni za kike ndo wale mashoga. Sasa mimi nina homoni za kiume, mnanishaurije jamani?
Ya, kuna watu ambao walikwenda ku drop comment ya kusema kuwa mapenzi yenu hayatofika mbali, Kizzo Boy ni kama vile muuni fulani anakuja kuchezea. Wewe unaonaje, si ametimia sasa?
Yaani mimi naona kama ni kweli Kizzo Boy ni mtu ambaye hajatulia tulia, yani bado ana ujana ni mwingi ndani yake. Ana ujana ambao bado unamsumbua. Kwa hiyo afanye kwanza masuala yake, afanye ya kufanya huko and then tutatafutana.
Ya, nadhani kwamba ambacho kimekuponza na kuwa ni ubinafsi, kwa sababu ulidai kuwa utakagi mtu wa kuwa na shia mapenzi ovyo ovyo ama anakuwa yuko huku yuko huku hajatulia. So nahisi Kizzo Boy ni katika aina ya wanaume ambao wako hivyo, na zaidi sana imefikia hatua fulani imekupenda.
Ya, ni hivyo sasa, kwa sababu ninachokitaka mimi kwa asilimia kubwa wanaume hawapo, na yule ambaye ninamtaka mimi sio kwamba atakuwa na alama usoni hapa, huyu vipi, huyu hana mambo kama hayo, ni wachache sana. Kwa hiyo kutokana na uchache wao, kama sitobahatisha teki zangu hivi unyama mbona.
Kwa hiyo maamuzi yako uko vipi?
Maamuzi yangu mimi nitakuwa single. I'm single again.
You are single again.
Yeah.
Ikatokea mtu fulani amekuja kutolea na ni fursa ya kukupenda pia, unafanyaje kwa mfano?
Wala siwezi nikataka mtu anipende mimi kwa sababu kila ninayemuona barabarani nampenda. Alafu mwanaume kila mwanamke anayemuona barabarani waga anampenda. Kwa hiyo siwezi nikapenda kuja kunipenda mimi kwa sababu kila anayeniona waga ananipenda.
Okay, neno la mwisho basi kwa mashabiki zako na neno la mwisho kwa ex wako David Kizo.
Achana na David Kizo bwana, naombeni muache kama alivyo na maisha yake. Ya, ambacho nataka kusema mashabiki zangu ni kwamba nataka nisisitize pale pale. Nataka nigongelee msumari pale pale. Jamani, tusapotini jamani. Ifikie hatua mimi Chocolate natoka hapa nikiingia Dar es Salaam pale naenda kuwawakilisha watu wa Kigoma. Mimi Chocolate natoka hapa naenda Kenya, naenda kufanya kazi na msanii wa Kenya. Jamani, naenda kuwakilisha Tanzania, mkoa wa Kigoma. Huyu ni msanii wa Tanzania lakini anatoka mkoa wa Kigoma. Sio msanii katoka Kigoma, haya amefanikiwa yuko Dar es Salaam, akienda kufanya kazi nje anaenda kuwakilisha Kigoma mkoa wa Dar es Salaam na wakati ametoka Rukwa. Hau jamani, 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 jamani. Nawaombeni sana katika hilo. Na wale wasanii wenzangu jamani, msiweki macho mbele sana. Kwenda kutoboa Dar es Salaam sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Hiyo wekeni akilini. Tafuta sapoti nyumbani. Toka hapa nenda kaiwakilishe kwanza mkoa wako, ndio uende ukauwakilishe kwanza and then mengine yafate. Umeona? Kwa mimi nilikuwa nawaomba sana katika hilo jamani, wale mafansi wetu wanaofuatilia sanaa jamani, sanaa zote zile. Umeona? Kwa sababu hapa Kigoma kuna waigizaji, sawa? Hapa Kigoma yani kila aina ya sanaa hapa Kigoma kwetu ipo, lakini haitembei, haifanyi nini yani. Umeona? Na hiyo pia waga inatokana na ile macho yetu yako mbele, tunaangalia Dar es Salaam tu, kila mtu anaangalia Dar es Salaam. Hapana, hapana. Hebu tujaribu kwanza kuinua hapa kwetu, tuinue hapa kwetu. Umeona? Ifikie hatua hata wale wa daa kule na wenyewe nao wanakuja wanatusikilizia sisi hapa, itapendeza. Itapendeza. Kila siku ni wale wale, kila siku, miaka yote ni Diamond, miaka yote ni Zuchu huyo huyo, miaka yote ni Nandy huyo huyo, miaka yote. Haya, wakina Dogo Janja watu wa wapi? Ni mtu wa wapi Dogo Janja?
Sijakumbuka zaidi.
Nimemsahau. Ya. Dogo Janja ni wa kule lakini anaonekana ni wadaa. Wakati ni mtu zake wa huko. Umeona? Hajulikani tena kama ni wa huko, amekuwa ni mtu wa daa. Kwa hivi unafikiri labda kwa lile jina ambalo alikuwa amelipata kwa sababu ni mtu ametokea kule, lazima kule respect ingetoka. Kipaji kule kipo. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema hivyo jamani. Ninachotaka kusisitiza ni hicho, bila kusahau jamani, mimi na akaunti yangu mpya nataka nifungue ya kazi zangu. Kwa hiyo naombeni mnifuatilie, mnipende, maana nyote nawapendeni nyote. Sanaa yangu nataka iwafikieni nyinyi nyote. Yeah.
E bana, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na Pichen kubwa la madui. I mean kuwa ni mtu ambaye anafanya idara ya Alexander TV iwe vizuri zaidi sana. Bila kusahau tarehe 9 mwezi wa 9 2023, kuna unyama ambao unakwenda kutendeka kule Bunagana. Kuna baadhi ya misaada ambayo tunakwenda kuifanya kule kama Alexander Aid. Pia kuna wasanii ambao watakwenda kuperform. Ukipata aliko yako inabidi uitendee haki kwa sababu ni vile tumekualika, wewe ni mtu wa muhimu sana. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.